Hautaki ushauri kutoka kwa mtu yeyote, yaani hautaki ushauriwe ni kipi ufanye, yaani kwa namna yoyote ile hautaki kumsikiliza mtu yeyote kuhusiana na swala lako la kubeba ujauzito, haijalishi kwamba yupo sahihi au hayupo sahihi. Na imani hata ule atasema video hii ni mojawapo ambayo upo kwenye hiyo hali kwa sasa hivi, hautaki ushauri, hautaki ufanyeje, lakini leo nitakushauri jambo moja tu, huenda likakusaidia. Kama utaamua kulifanyia kazi, utalifanyia kazi. Kama utaona hakuna umuhimu, hakuna ulazima, basi achana nalo, usifanyie kazi. Ni kweli umeshafanya matibabu yote na kila kitu, umefika mahali hautaki tena kufanya matibabu, basi jitahidi walau ujue mzunguko wako, hilo tu. Yani ujue unapata hedhi kila baada ya tarehe ngapi, unakaa siku ngapi ndio unapata hedhi. Yani ikiwa namaanisha mfano leo ni tarehe 10, basi ikifika tarehe 10 ndio unapata hedhi nyingine, sawa. Kwa hiyo unakaa siku ngapi kabla ya kufika tarehe 10 nyingine, au kufika tarehe 8 au kufika tarehe 11? Ni siku ngapi unazokaa hizi hapa? Ukishajua hizi hapa, basi itakuwa ni rahisi kujua zile siku za hatari za wewe kutumika ili ufanikiwe ujauzito kwa mara nyingine tena. Na nipo na katika safari ya kuitwa mama. Ikiwa umekata tamaa sana na hujui uanzie wapi, unaweza ukanitumia ujumbe WhatsApp, ninahitaji msaada.